Oi, ni aje? Natumaini utakuwa mzima wa afya njema kabisa. Utakubaliana na mimi ya kwamba bodyguard wa Diamond Platnumz amekuwa role model kwa washikaji ambao wanapendelea kubeba vyuma. Leo nimeona sio vibaya tukashare kile ambacho Mwarabu Fighter amekuwa akikifanya kwa ajili ya kutengeneza mwili wake. Kupitia Instagram, jamaa amekuwa na followers wengi sana kama 182,000 vile, wakati yeye akiwa amewafollow watu 320 tu, na posti ambazo ameposti ni 1131. Ukifuatilia posti zake zinahusiana na maisha yake ya mazoezi, maisha ya Diamond Platnumz. Anaposti washikaji ambao wanacheza cheza mieleka, lakini sio mchongo sana. Leo nataka tucheki baadhi ya mazoezi ambayo anayafanya Mwarabu Fighter kwa ajili ya kutengeneza mwili wake. Zoezi kubwa ambalo anapenda sana kulifanya Mwarabu Fighter ni zoezi la kukata tumbo. Ili ukifuatilia hata clip ambazo anaziposti Instagram, mara nyingi sana amekuwa akiposti mazoezi tofauti tofauti ambayo anatumia kukata tumbo kwa ajili ya kutengeneza muonekano mzuri, sio kitambi na vitu kama hizo hapo. Hata kazi pia ambazo jamaa anaposti, anaposti kazi tu za wasanii kutoka WCB. Sijawahi kuona akiposti ngoma ya msanii yoyote tofauti kutoka WCB. Hii inaonyesha kwamba mshikaji amejitoa kuwatumikia vizuri ipasavyo WCB.
Hiki kipaji sio bahati.
Kwa mazoezi kama haya, una kipi cha kushare na sisi kuhusiana na mazoezi ya mtu mzima Mwarabu Fighter?
Akili yangu sio uwanja wa majaribio, neno langu linaongeza faraja kwenye vilio.
Dondosha komenti yako hapo chini tuone mtazamo wa watu wengine kwa kile ambacho anakifanya Mwarabu Fighter.
Nafikiri nifike, sisemi tu nisikike, jasho langu linafanya malengo niyafanikishe.
Unapendelea kutengeneza muonekano kama mshikaji au ni aje ni aje, itakaa fresh kinoma noma.
Niko tayari kwa heri ama kwa shari, jina kwa jina.
Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga na Gami TV Online, una kila sababu ya kusubscribe ili uweze kukutana na taarifa kama hizi. Tuwe karibu zaidi. Mimi naitwa D Gami, Gami the Doctor. Asante kwa kufuatilia Gami TV Online.